Swala la kukopa au kukopesha ni la kiroho, basi lazima lifanyike kwa kufuata kanuni za kiroho kabla ya kanuni za mwilini za kawaida, kwa sababu swala la kukopa na kukopesha ni la kiroho, ni lazima pia lifanyike kwa kufuata kanuni za kiroho kwanza kabla ya kufuata kanuni za kawaida za kimwili. Tunajua mambo yote yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni lazima tujue kanuni ya mikopo katika ulimwengu wa roho. Na kama umekopa limeshakuwa deni, unafanyaje? Kwa sababu wakati mwingine limekuwa deni ambalo limegeuka kuwa kitanzi kwenye maisha yako. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Jambo hili la madeni ni ajenda muhimu sana kujua namna ambavyo Biblia inajibu baadhi ya maswali kuhusu madeni. Ni lazima kujua Biblia inajibu kwa namna ipi baadhi ya maswali yanayohusiana na madeni. Lakini kumbuka, sio kila mkopo una matatizo. Mkopo hauna shida. Shida ni mkopo ukigeuka kuwa deni. Mkopo hauna matatizo, unaweza ukakopa na usiwe na shida yoyote. Lakini ule mkopo unapogeuka kuwa deni, Biblia inasema akopae ni mtumwa kwa yeye amkopeshaye. Maana yake mkopo unapogeuka kuwa deni, lile linaanza kuwa utumwa kwenye maisha ya mtu. Sasa tutatazama baadhi ya mambo hapa na kuna mambo ambayo Mungu atasema nasi kanisa, ambalo litatusaidia sana kujua ni wapi tulipokosea, hata kwa wale ambao tumeshakopa. Na hata kama unataka kukopa, Mungu atakuwekea tahadhari, hautakopa tena, haujajua namna ambavyo Biblia inasema. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajiuliza, tunaposema mkopo na deni, kwa mfano nimekopa kwa mtumishi wa Bwana shilingi 500,000, na mtumishi wa Bwana akaniambia itabidi kila baada ya miezi miwili huo unanirudishia 100,000 moja. Ikafika ile miezi miwili ikaisha, sijamrejeshea 100,000 yake. Maana yake ni kwamba ile miezi miwili nina mkopo wa 400,000 na nina deni la 100,000. Tunaenda pamoja? Lakini ikafika miezi miwili mingine, maana yake ikawa minne, sijarejesha tena 100,000. Maana yake nina mkopo wa 300,000 na nina deni la 200,000. Kitakachonisumbua sio 300,000, kitakachonisumbua ni 200,000 ambayo ni deni. Kitakachonipa kutokuwa na amani, kitakachoweza kunifanya mtumwa ni lile deni, ni ule mkopo ambao umegeuka kuwa deni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.